تفضل.
Katika aya hii ya mwisho tumeona jinsi gani masahaba walikuwa wametanguliza alwala wal bara katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali katika baadhi yao kuwaua baba zao na kuwaua karibu kama nilivyoelezea.
18 الليلة. نعم.
Sasa swali langu lipo kwamba mzazi ambaye amemtaji kutoka katika Uislamu,
نعوذ بالله من ذلك.
je, huyu anaamiliwa vipi? Ataamiliwa kama mzazi ambaye ni kafiri wa asili kwamba utafanyiwa wema, au yeye ana muamala haswa kwa sababu ni murtadi?
Bila shaka murtadi wa aina yoyote, awe baba au ndugu au kaka na wengineo, muamala wao unakuwa ni tofauti na muamala wa kafiri asli, kafiri wa kiasili. Mtu anaportadi amefanya jarima kubwa sana, kosa lake ni kubwa sana ambalo anamshinda yule kafiri wa asili aliyeishi miaka 60 70 katika ukafiri. Mwingine kaishi miaka yote kwenye Uislamu, dakika mwisho akartadi. Ni kosa kubwa sana. Muamala wa kutaamali naye unabadilika. Lakini sasa kwa sababu sheria ya dini ya Allah tabaraka wa taala, kama mamlaka yako unatakiwa uwawe. Kama neno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man badala dinahu faqtuluhu, mwenye kubadili dini yake basi muweni, murtad. Na hukumu hii si ya mtu mmoja mmoja binafsi, kwamba mtu akachukua sheria mkononi kwa sababu baba yake kartadi, akaenda akachukua shoka akampiga na kata shingo kwa shoka au kwa panga, si hivyo. Lakini kuna haki nyingi zinapotea kwake. Mimi sijajua, nadhani bado kusuhubiana naye kwa wema kunahitajika, ila si sawa na yule ambaye yuko katika kufuru yake moja kwa moja. Allahu a'lam. Hivyo hivyo ndugu, jamaa, murtad hukumu yake inakuwa ni kali zaidi, sawa na yule ambaye ni kafirun asli. Allahu a'lam.
Yeye kama anashauriwa vipi mtu ambaye labda ana ahli ambaye mama yake labda amehitaji katika swala zima la kuamiliana naye,
Hakuna muamala unakatika, labda kama atakwenda kumlingania na kumnasihi katika kurudi katika Uislamu. Kinyume cha hivyo muamala unakuwa umekatika. Na wengine anaweza kumtadi dakika za mwisho kabisa kwa sababu ya msaada tu, amekuja walokole au nani, amekuja kumlingania mara katikati. Pengine watoto hawakuonyesha muamala mzuri wa kuwajali mjali mzazi, basi anakwenda. Basi ikiwa hali ndio hiyo, basi wewe idiriki, ufanyie kile ambacho wale walimfanyia au zaidi ya hicho, ili arudi katika Uislamu, kwa sababu Uislamu unaruhusu hata mtu kumpa mali ili kumpendezesha Uislamu. Si zaka almuallafatu qulubuhum, wale ambao wanatakiwa nyoyo zao zizoeshwe ni makafiri, pengine ni viongozi, watu na vyeo, anatarajiwa kusilimu pengine, au anatarajiwa kupunguza shari yake, shari yake ni kubwa, anafanya uadui. Sasa mfuata bwana, ndio tumekuletea zawadi ng'ombe huyo, au ng'ombe maziwa, sisi tutakupa sisi Waislamu mahali fulani, tutakupa kiongozi wetu, hata kama ni milionea, lakini akipelekewa zawadi ya ng'ombe tu shilingi 500,000, unaona anaanza kunyenyekea na rudi chini. Tayari umempelekea hiki, mzee tumekuletea freezer ile. No, Waislamu wamesaidia sana. Yote ni kutaka kuteremsha ule uadui wake. Na wakati mwingine mtu anaweza kuamiliwa kwa mali kama hivyo ili nafsi yake apate kuzoea, kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Waislamu wapya waliosilimu baada ya kupata ghanima zile, akawapa watu wa Maka, akawagaia, njoo chukua ngamia 100 nenda, wewe njoo mbuzi wako 200 nenda. Basi amewagaia hivyo, alafu wale walikuwa kupigana hasa watu wake hakuwapa. Tumesoma katika hadithi watu wanaanza kulalamika, ya Rasulullah, yu'ti sanadida Quraish wa yad'una, anawapa wale masanadidi wa Quraish na tuache sisi. Wengine wanasema asiyafuna taqtur dama, sisi panga zetu zinatona damu, tumepigana alafu tukipewa kitu itakuwaje? Lakini majibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwarudisha nyuma kabisa. Ndio nimewapa dunia kwa sababu ni watu tunawavuta tunawazoesha katika Uislamu, lakini mimi natarajia ile nimetazama imani yenu, unaona watu mshakuwa thabit madhubuti katika imani, hamhitaji vitu kama hivi. Basi alhasil ni kwamba nitakusema kwamba unaweza kumfanyia mtu ihsani ndugu yako au nani wako, pengine ameghilibiwa kwa misaada midogo, tukaletwa fulana tu au kaletwa blanketi tu, bwana blanketi hili basi, na kaletwa unga wa uji, basi katikati kitu Kidogo tu, lakini wewe ulishindwa kuitumia fursa hiyo. Hiyo kama unaweza kumuunga katika njia ili kumrudisha katika Uislamu, kwa sababu ni jambo baya sana hili. Akifa huyo anakwenda motoni milele, ukishamkosa wewe. Wal hidayatu biyadillah. Unatakiwa na hirsi katika jambo hili na upole katika kulingania jamaa na ndugu. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha.
Sasa jazakallahu khairan. Katika hali ya leo kwa jumla masheikh inaonekana sana ile jambo la ufakiri na warui Uislamu, lakini upande wa dawa ya haki pia kumekoseka sana. Yani kwanza kuna uchache, lakini pia wale wachache kwa nao kuna tabu, kwa sababu kila mmoja ana mbinu zake katika kwa matokeo yake baada ya kuwakurubisha, huenda sasa watu wengine wametoa mchango na wale pia kutupia. Sasa sisi tunajua vituo viko vingi vya Sunna na watu wanarudi wanafanya dawa, lakini kwa hali kama hii, yani si haya ambayo tunasoma na hivi ufakiri hivyo na misingi au kama maswali yanayoulizwa, kwa sababu maswali yanaonekana jamii iko hivyo, watu wanawake wa namna hiyo, wana wazazi wako hivyo, lakini hata wale kwa wazazi kama Waislamu, mtu kukaa siku akamwambia hata kuswali inawezekana ukaogopa, yani udhaifu kwa kubwa. Sasa juhudi mkuja na mtu umesoma, unaweza kukaa na ndugu zako kuona haya, hata kama adhana kusikia,
Kuona haya kumwambia jamani ndio kuswali, au kuona haya wewe kwenda kuswali, jamani nitakwenda kuswali, waona haya
lakini wao wanaweza kuona haya, lakini kwenye kikao wanaweza kulazimishwa ukaweza kukaa ustadi, na wanaweza kuona ustadi msoma tu kusoma leo kukaa kwenye kikao
kwamba unaenda kuswali, sema siendi kuswali, yani kama vile haumo wewe.
kuna watu walivyo kwa kutokana. Sasa hali imekuwa mbaya, sijui ni nini jamii tunaishi, Waislamu wengi ndugu zetu wako hivyo, wao wanaweza kujinasihi kwenye jambo lao.
Bila shaka kutengenezwa hali ya ndani katika Uislamu kuna wajibu wa kwanza, kwa sababu mathalan Waislamu kweli haya Waislamu wengi, lakini wakoje? Waislamu wengi lakini wakoje? Sasa ikikosekana ile hali ya kutengenezwa, Waislamu wakajitambua kwenye Uislamu wao na wakasimamia dini yao, hili ni tatizo kubwa sana. Tunaweza kuongeza, sawa, tuongeze watu wengine, lakini je, hawa tuliokuwa nao? Watu lazima na hirsi ya watu wengine wapya wapatikane, wapate Uislamu sahihi. Lakini sasa hawa wengi nao ambao tayari washakuwa Waislamu wa kuzaliwa au walishasilimu muda mrefu, Uislamu wao vipi hapa? Nani akiwatazama? Hiyo juhudi zinatakiwa zifanyike, na juhudi naweza kusema ni ndogo sana, juhudi ndogo sana, yaani kwa maana kwamba ile wimbi la watu na wingi wao ni kubwa, yani watu ambao wako mbali na Uislamu, wimbi, yani watu ni wengi sana kuliko juhudi inayofanyika. Sasa sisi hatukalifishwa isipokuwa tufanye kile ambacho kiko ndani ya uwezo wetu, lakini pia kubweteka pia kumechangia kiasi kikubwa sana. Wale viongozi wa dini hawachukui nafasi zao, waliosoma dini hawachukui nafasi zao katika kulingania. Kuna watu katika familia wana nafasi, lakini hawazungumzi chochote. Kaishi na jamaa zake hivyo kama walivyozoea, bwana kuna mchango kwa basi mchango wangu na mchango wake, fanya jambo basi jambo limeisha. Lakini watu kuambiana dini iko hivi na hivi na mipaka iko hivi, kwa sababu hawa ni ambao watakiwa waambiwe tayari washaweka kinga, ni wajeuri wa hali ya juu, wako tayari kugombana na watu, wako tayari udugu uvunjike, lakini hataki kuambiwa. Mwingine anaona kwa nini nivunje udugu bwana, afadhali nikae kimya tu. Sasa hiyo afadhali nikae kimya ndio inaathiri zaidi, kwa sababu kuna mwingiliano, familia, leo uko hai, kesho umekufa. Lazima mawaqifu zidhihirishwe, msimamo. Watu wana familia, mafamilia makubwa, lakini familia zimekatika kwa sababu ya dini. Unataka dini basi, wala mbona wako mshirikishe. Hiyo ndio salama, kwa sababu watu wakijua wewe msimamo wako uko vipi, kama mimi sitaki hili, sitaki hili, sitaki hili, ukitaka uje, usipotaka basi. Wewe kwenye jambo lako ukifanya hivi, ukifanya hivi, mimi siji. Lakini mwingine bwana, tutakutenga sisi, tayari anapata hofu. Kwani umeambiwa ndio utakuwa umetolewa peponi? Kama basi peponi wewe tena, kwa sababu familia imekutenga. Nikisema haya si maana kwamba watu wakupie kwenye kukata udugu. Saa ifanyike katika kuwalingania watu, lakini kuna mipaka. Kuna watu hawataki maisha yao, wameshaamua kwamba wao waishi hivyo wanavyotaka wao, hataki kumjua Allah tabaraka wa taala, fikisha ni ugomvi, mara kutishia kukutenga, خلاص kukutenga. Umetengwa wangapi bwana? Mus'ab bin Umair ametengwa mpaka na mama yake. Hana familia, amekuwa mgeni katika mji wa Makka na yeye ni kijana wa Makka mzawa. Mus'ab bin Umair al-Abdari ni min Bani Abdiddar, lakini alikuwa yuko tayari kwa ajili ya jambo hili. Lakini akafia Madina mgeni. Hata siku ameuawa pale kwenye vita vya Uhud, akikafiniwa akizibwa kwenye miguu, kichwa kinakuwa sehemu ya juu inakuwa wazi, akizibwa huko juu sehemu, yani hata sanda aliyokafiniwa kwa haimtoshi. Na kwao walikuwa ni matajiri, watu wenye izza, wenye nguvu, lakini kwa sababu ya dini, sababu ya dini. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa na dhaifu hiyo, kwamba atatishiwa kwamba atatengwa, itakuwaje, tutaona itakuwaje, mambo yako yatakwenda vipi.
Mambo madogo tu katika mambo ya kilimwengu, lakini juhudi zifanyike za kuelimisha watu, wazazi, marafiki, ndugu, ulinganie kwa uzuri kabisa, kwa uslubu billati hiya ahsan, billati hiya ahsan. Hasa baba na mama wao wana haki mbali kabisa, kama tulivyosoma katika masala ya tariku sala. Lakini tunazembea katika ulinganizi, tunaishi mazoea, ndugu zetu na jamaa zetu tunawanyamazia kimya, kosea tuwaangalia tu, nishamwambia mwaka jana, lakini asikii. Bani Israeli walikuwa hivyo. Bani Israeli walikuwa namna hiyo, wanapokuwa pia walikuwa wametushinda katika sasa, kwa sababu wao wanapokaa katika majalisi zao, akifanya mtu ubaya, akifanya jambo ovu, wanamwambia bwana, ile jambo ovu liache. Sasa akishamwambia mara ile, mara nyingine akikutana naye, hakumzuii yeye ayuakilahu au yusharibahu au yujalisa, hakumzuii yeye tena kukaa naye, kula naye, kunywa naye. Basi si nishamwambia tangu jana, lakini hajasikia. Allah tabaraka wa taala kwa sababu hii akawateremshia laana. Sasa sisi hata kuwaambia hatujawaambia. Asisikia mawaidha. Wewe ulimwambia, ulimfikishia ujumbe. Zungumza naye kiurafiki katika jambo la dini, badilisha asali, zungumza naye kwa mbali kabisa, alafu mlete katika, kama kweli katika moyo wake kuna mithqali ya imani, basi atafuata na hidayah kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini unaona kwamba ni mtu msusuavu, hataki kusikia, ushamwambia sana, خلاص mpaka wangu mimi na wewe ni huu, خلاص yatosha. Kuna haja ya kuzinduana katika kulingania. Tumezembea sana katika familia zetu, bali wengine wataogopa kumwambia mke wake swali, ukijua hivi atalaabu na swala, zingine aswali mara swali mara hivi, amwangalia tu, wewe acha tu, usiswali tu, swali yako bana fili na maneno, wewe usiswali tu. Sasa uishi naye vipi huyu mke? Ni mke wako unaogopa kumwambia, ndoa yavunjika kwa sababu aswali, lakini unaogopa kumwambia kwa sababu kuna mambo mengi tayari yashaingiliana katikati, lakini kwa sababu pia wewe ulikwepa ile majukumu yako na masuala yako, kuna udhaifu fulani ulikuingia wewe, kwa ule udhaifu ndio anatumia njia hiyo hiyo. Lakini lau ungelikuwa kwa nafasi yako na umesimama, haiwezekani jambo kama hilo. Kwa kuna mambo hayavumiliki katika dini. Mtu akishakosea katika hilo, basi huu ndio mpaka wako.
Kama mtu wakati kawaida mtu maswali nao ni mzuri kusikilizana. Ndio kusema sisi tunataka huyu msalafi ni watu wa kuzukuza. Lakini kama hiyo kwa kweli sisi tunataka usalafi tuko sisi kwa sasa
Sasa kwa kwetu tunataka usalafu sisi tungewacha. Wafanyaje kwa mpaka ikafikia?
yeye anajua kwa msio kuliko sasa ndio akataka kisa neno lake hili kwa kweli tunataka sunna tunataka usalafi tunataka kuzukuza. Sasa kwani alipo pale anataka nini? Sababu wewe kuna
Baada atamke wewe.
huu salafi.
Hautaki hata mke. Alhasil kwamba watu wajitahidi katika mambo ya dawa, na tunapozungumza haya haina maana kwamba sasa nyumbani utengeneze bakora, ushike fimbo kutandika watu, ususuavu, maneno makali, la. Dawa hiyo namna hiyo. Nadhani hata wewe ulifika katika marahili fulani mpaka kukubali kwamba hii ndio haki. Kwa hiyo na wale nao watakiwa kufikishiwa, waambiwe kwa utaratibu na kwa kadri ya hali na kuikiwa mipaka, mtu ajue kwamba mpaka wake ni hapa, ikifika hapa khalas. Lakini ikiwa tunazembea katika mambo ya dawa na ulinganizi, mambo mengi yatatushinda. Tutaka watu wengine wasilimu, lakini hawa waliokuwepo Uislamu wenyewe haupo. Wale watakaokuja hawana cha kujifunza kutoka kwetu, kwa sababu yule mazingira yetu tunavyoishi, muamala tunavyoishi, maingiliano, wanawake namna walivyo, maneno, mbea na vitu gani, yaani haoni tofauti baina ya huku na huku. Ona sawa tu, si wanawake tu wote wanaishi hivyo hivyo, maisha hayo hayo, na wanaume ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna haja ya sisi kufanya bidii ya kulingania. Waandhir ashirataka al-aqrabin ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Aya zimekuja nyingi kuelekeza watu kwamba waanze na nafsi zao, waanze na familia zao. Nadhani tukifanya hivyo biidhnillah alkarim, khair na baraka itapatikana. Yatosha, na maswali yamekuwa mengi na wakati umesogea. Subhanakallahumma wa bihamdika.